Haufanani na kitu. Nyanyua mkono wako wa kuume tu. Unaimba na sauti ya kidogo tu. Na kitu unafanya fanya mambo hapa mwanadamu hawezi. Unatoa faraja mwanadamu haufananishwi na kitu, haufananishwi Baba na kitu, haufananishwi. Amen. Neema ya Yesu, amani itokayo Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na nafsi zenu ninyi nyote mchana wa leo. Mwanzo sura 26 mstari wake wa 22. Mwanzo sura 26 mstari wake wa 22. Naisoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake REHOBOTI, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu, lipokee. Amen. Leo tunakamilisha mkutano wa Jumatatu ambao ulikuwa na somo kubwa yenye nasema REHOBOTI. Na REHOBOTI inamaanisha kusema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Leo nitakamilisha mkutano huu wa Jumatatu. Katika Biblia siku ya tatu ndiyo Mungu alitenganisha maji ya juu na ya chini, akaweka mipaka. Inamaanisha wakati tunasema Jumatatu, tunao uhakika kwamba ipo kitu itatenganishwa. Tukisema Jumatatu, sababu ya lile neno tatu, inatupa uhakika kwamba yapo mambo yatasawanishwa. Hakuna cha vurugeni katika maisha yetu. Atasawazisha, atatenga maji na udongo, na atatenga maji ya juu na ya chini, na kila nafasi itaheshimia yenzio. Isitoshe, siku ya tatu ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Ina maana kwamba siku ya tatu pia inaweza kumaanisha kiroho ni uzima, ni uhai, ni kuhuishwa, ni kupewa uzima mpya, ni kupewa kilichonyang'anywa. Maana walipomwangika msalabani walihisi kwamba inaisha. Siku ya kwanza wakawaza inaisha, siku ya pili wakawaza inaisha, lakini ilipofika siku ya tatu akafufuka. Haleluya, akawa mzima. Inamaanisha juma hizi tatu zinao uwezo ya uzima, zinao uwezo ya uhai, Zina uwezo ya kukurudishia ulichonyang'anywa, kilicholiwa na nzige na madumadu, lazima Jumatatu itakirejesha. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Usisahau kwamba aliingia tumboni mwa samaki. Siku ya kwanza mbingu zilizuia estoma ya samaki isimsage. Mtu hanipi masikio. Ilizuia siku ya pili isimsage, na ilipofika siku ya tatu ikamtapikia mahala tena, ikamtapikia kwa nafasi aliyoitaka Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana katika mkutano huu nasimama kwa madhabahu hii nikitangazia kila mtu aliye hapa, kilichokumeza kikutapike. Haukualikwa tu hapa uimbe, haukualikwa tu hapa usherekee, lakini ipo kitu ambayo inakutafuta. Kilichomezwa cha kwako kitapikwe. Sababu niliwaambia shetani anaweza kuzuia baraka, me hawezi zidevie, hawezi. Mwache ile ni maombi ya milimani, ile ni mfunuo za milimani. Shetani anaweza zuia cha kwetu, me hawezi kukifuta. Anaweza kukizuia, me hawezi kukibebea mwingine, hana ule uwezo. Cha kwako kimekawia, lakini ni kile kile, kiko tu pale pale. Inayotakiwa ni namna ya namna hii tumo ndani, ili kwamba kwa siku tatu isikie harufu nayo itapike. Amen. Akachimba kisima, anaitwa Ibrahimu, katika nchi ya Wafilisti, na forage ndiyo ilikuwa utajiri wa nchi ya Wafilisti. Wakakigombania, lakini kakikomboa. Naenda haraka. Amekufa Ibrahimu, mtoto wake Isaka ameenda naye kule kule. Walipomwona wakakifunika kisima cha kwanza kile, wakakifunika, wakaleta vifusi wakakifunika. Lakini nilikuambia mkutano unalenga kutupa nguvu ya uhodari ya kutokuachilia shetani atutwange chini, atubebee kumgongo, atuvuruge vuruge, abebe anachokibeba. Atatuvuruga midi, 13 tutavurugana, 14 tutavurugana. Mimi nasema watakukuta unalala usingizi, hautagombana nao, unalala, utaamuka, mtabebana. Kama ni kukemea utakemea, kama ni kuhamakia utahamakia. Hakuna roho ya deception, hakuna roho ya kukata tamaa. Uliomba juzi, kesho tena utalangula ile ile, sababu hawa wapagani wenye wanafaidika katika uchuruzi ule, kwa nini wao wafaidike? Japo mbingu zilituambia, akamwambia Adam, ninakuweka juu ya samaki na juu ya bahari na miti na wanyama, uvitishe na uvitawale. Tembea na ile uwezo katika jina la Yesu. Shetani ni mfalme wa dunia hii, hapendi tufanikiwe, tutamvuruga. Vivuruge midi, trezere tutarudilia. Hatujafika kwenye lengo, hatujaacha. Kama alituvuruga juu ya mafungo ya siku moja, tutapanda nevole. Unapenda nikwambie useme amen ndio useme. Kama alikuvuruga sababu ya makesha, utabadilisha mbinu, hautakesha tena, utafunga. Kama alikuvuruga juu ulifunga, utaita saba wenye nguvu kuliko wewe, mtajiunga pamoja, mutamvuruga. Tingiza aliyependwa, mwambie acha roho ya kukata tamaa wewe. Mwambie achana na ile tabia ya kukwazika kwazika haraka haraka, ya kuacha acha. Mtingize, usimwogope, mwambie roho ya relâchement ikuache. Zile roho za kurelâcher zikutoke katika jina la Yesu. Isaka akachimba kisima cha pili kwa sababu cha baba yake wamekifunika, kachimba cha kwake. Amen. Kinaitwa Eseki. Eseki maana yake ugomvi. Wakakigombania na wakamshinda, wakakibeba. Hivyo hakukata tamaa, akachimba kingine.
Akakiita jina lake Sitna. Sitna maana yake wivu, fitina, hen. Nacho wakakigombania. Tingiza aliyepema, mwambie hama. Mwambie pima kubadilisha mapinduzi kidogo. Mwambie juu balishazoea mbinu zako, ndio maana balishazoea gisi unaombaka. Balishazoea gisi unaombaka. Mtu hanisikii, balishazoea gisi unaombaka. Utabadilisha mbinu. Isaka akabadilisha mbinu, akachimba kisima cha tatu, akakiita jina lake REHOBOTI. Ambia aliye pembeni, usinisikilize, tamka cha kwako. Usinisikilize mimi, sema ya kwako. Akasema ya kwanza ilikuwa Eseki, ya pili ni Sitna, yale majina ya namna ile, na ndio inanikokotea wivu na fitina na ugomvi. Kasema ndatamka neno, akasema siwe Eseki tena, siwe Sitna, unaitwa REHOBOTI. Kwa lugha ya Kiebrania REHOBOTI, kwa Kifaransa maana yake élargissement, large espace. Haleluya, large espace. Mimi nataka mtu mmoja aanze kuona kisha anapanuka yeye mwenyewe akijipa jina la REHOBOTI. Amen. Mimi nasema amen. Haya ya. Ambia aliye pembeni, tuna sasa kuanza, hatujui za kumaliza leo. Mwambie kama haukulaga utapata shida. Amen. Leo tujifunze kwa kukamilisha mkutano wetu, ili tuzidi katika nchi ambamo Bwana ametupa nafasi. Tunatakiwa kufanya mambo fulani kutupatia nafasi katika ile nchi, lakini kusudi tuzidi. Mnaelewa ile neno kuzidi? Wafaransa wanasema demere. Huyu ni mushi sawa sawa na mimi. Mimi sifuchikake lugha yangu. Kama unaifichikaka ni kwa sababu unajiwazia. Mimi ni mushi. Wewe unawaza kuita mushi ni blocage. Soma Biblia yako, hata mushi iko mle ndani. Wacha fujo wewe. Sikia, mumasi ni kusema kugandaza. Ili tupate kugandaza katika nchi atupayo Bwana, ipo mambo tunatakiwa. Hatutakiwi tuingie katika nchi na ni Mungu alitupa, kisha batufinye. Kushoto banatufinya, kuume banatufinya, mbele banatufinya, nyuma banatufinya, juu banatufinya, chini banatufinya. Kuna mambo inatakiwa ili tupate kutawala, ili tupate kuzidi. Kiswahili hayo ni dhaifu. Mekifransa na mashi ndio nasema mzuri, tupate kudemere. Maana yake tunaingia na hakuna kutoka. Tukikufa na tunaiachia batoto yetu, batoto yetu banakufa banaiachia batoto yao, batoto yao banakufa banaachia batoto ya batoto ya batoto yetu. Kugandaza. Mbona iko sami nataruka matiere. Ukuingia mundoa uingie midi 13 utoke. Ninakuombea uingie une fois pour toutes. Unapaswa kutawala. Na niliwaambia sa Mungu anatupa nafasi. Si mnaona kama sikufanya revision? Wakati Mungu alimpatia Danieli nafasi, mnakumbuka somo ya siku ya tatu, sa alimpatia nafasi, sa aliingia katika ule utawala, Mungu akarenverse piramidi. Benye balikuwa wanamtawala, yeye ndiye akawatawala. Sababu nafasi ya juzi na ya jana ni mfalme alimupa, lakini ya leo ni Mungu amempa. Yenye watu walimupa, watu walimtawala ndani. Mesa Mungu alimupa, walimsumbua. Mesa Mungu anampa, hakuna cha kumsumbua, akatawala. Mbona iko sawa? Wanandoa hawanisikie hapa. Wanandoa huko pembeni ya mwenzako, mwambie ile ndoa ni yako, hamtaichangia na yeyote, na kama kuko mlichangia na yeye, ninamfukuza kwa jina la Yesu. Hamchangii, ni yako. Na roho ya kutoka ikuache.
Roho ya ujasiri kuingie. Mimi natangaza ni yako, utatawala, utatamalaki. Haleluya. Sikia, sikia, kupokea ni kitu kimoja, mekutunza ni kitu kingine, kwa sababu jambo kubwa ambalo ndazalisha mambo fulani linaitwa kutunza nafasi. Mbona mnanyamaza? Kutunza nafasi. Wewe unaweza ona mchungaji, unawaza haupati amo kitu, mimi wengine wanaipitishia lushala mulisikio. Huko unaona ile ndoa sio kitu, mimi kuna beba na itamani baingie. Uitunze. Ile kazi huko na izarau, me pengine wanaitafuta hawaipati. Uitunze, itakufikisha nafasi kamili. Amen. Kupokea ni kitu kimoja, mekutunza ni kitu kingine. Baada ya kupokea nafasi ambayo Mungu ametuweka, tunatakiwa tuwe makini, tunatakiwa tuwe macho, tunatakiwa tukeshe, maana waitamanio ni wengi. Iko sasa somo langu haliingii. Waitamanio ni wengi, wanaoitafuta ni wengi. Usidharau, uitunze. Zipo ahadi za Baba zenye zinakuelekeza mahali me utakapofika, acha kuyamayama, acha kueleza eleza, tunza. Alama ya kuniangalia vile ni kunifuata, ni kunishangaa vile ndio mnafuataga. Haya, Mungu awabariki. Mimi nazungumza nasema Mungu awabariki. Tutatunza nafasi atupayo Bwana kwa namna zifuatazo. Moja ni kubaki ndani ya maagano aliyokufikishia hapo ulipo. Hawezi fika nafasi bila maagano. Ipo maagano inatubebaka. Niliwaambia kama tungejibeba na nguvu zetu hatuwezi fika fasi. Kama tungejibeba wenyewe hata kuamka hatuwezi amuka. Lakini ipo agano iliyo juu yetu, na Yesu alilapa akasema, natazama nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa ukamilifu wa dahari, sitakuacha mpaka, kumbe hamunifuati, sitakuacha mpaka nitakapokufanyia yale niliyokuambia. Hiyo ndio inatubeba. Tunaingia mu majaribu, kuko mwenye anatubeba. Tunaingia mu magonjwa na tunatoka kwa mwenye anatubeba. Hatuvole na mabawa yetu, tunavole na mbawa za maagano ya Golgotha. Maagano ya Golgotha. Mtu hanisikii, sio maagano ya kuzimu, sio ya kichawi, sio ya kishirikina. Tunabeba na maagano ya Golgotha ambayo ilishinda kifo, ikashinda kaburi, ikashinda mauti. Mule ndio tunafichamaga, ile ndio inatubeba. Ipo nafasi tunafika, tunawaza tunazimika, meagano. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Utakapofika nafasi yenye Mungu amekuahidia, yenye Mungu alikupa, kama ni nafasi katika ndoa, nafasi katika kazi, nafasi katika jamii, nafasi katika vipawa, nafasi katika huduma, nafasi katika karama, sikia, heshimu maagano. Baki ndani ya yale maagano. Mnaimbagaje? Ni wewe uliyefanya nini? Kumbe tuko pamoja na ninyi. Na wewe sasa, na kwa mwisho mimi ninafanya nini? Mumalize basi. Sasa muiseme yote mara moja, ni wewe. Shetani anasikiaga harufu ya maagano iliyo juu yetu, me hana uwezo. Ambia batu wenye bako ngambo ya huku baamuke junda bataja majina. Si mnajua mtu akasinzia mimi namwamshaka. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Mnacheka, mnakumbuka nilisema vile kwenu. Haya, nyinyi ndio mlikuwa na bahati mbaya, ilikuwa asubuhi na kisha mtu alikuwa asinzia asubuhi kana kwamba hakuimaliza usiku. Mkawaza ni kwenu tu ndio nilisema hivyo. Hapa anasinzia mtu namtaja kwa jina.
Hakuna cha shemasi kumwamsha. Mchungaji mwenyewe anamwamsha, anaweza kuniombesha. Sikia, ili tutunze nafasi yenye Mungu ametupa na yenye atatupa, tukue tunawaza mwakili zetu, agano ilinifikisha hapa, nitabaki mwaminifu kwa hii agano mpaka kufa. Tunazikana na yale maagano. Nikitoka ndani ya ile maagano, shetani atanibeba kwa sababu mimi naonekana. Horo ndani ya maagano tunapotea na Yesu ndiye anaonekana. Amen. Alafu maelezo ya pale inasemaje? Inasema tunatakiwa kudumisha ushirika wetu na yule Mungu aliyetufikisha hapo, usimsahau. Geukia aliye pembeni mwambie unanuka kwenda mbali. Mbona umwambie unamshakia? Wewe unamuona katika sura ya leo. Mwambie mimi nasikia harufu yako ya kwenda mbali. Lakini mwambie usimsahau Mungu wako. Dumisha ushirika na ule Mungu. Il faut cultiver l'intimité avec ce Dieu-là en question. Hakikisha ule Mungu aliyekufikisha pale mungali pamoja na yeye. Ukilala unasikia mungali na yeye, ukiamka mko naye, ukatembea mko naye, ukigusa kurufaranga unamuona mbele, rufaranga nyuma. Mbona hamseme ndio? Unatembeza magari yataleta, hii mkono inabeba gari na hii inashika imani. Amen. Hii mwili yetu itasape, itavaa viatu vizuri, itavaa mshela nzuri, itavaa nguo nzuri. Me roho inaambia mwili usitingule kwa sababu unavala. Tembea tu sa Mkristo, usinizoee. Haiko wewe ndio ulinifikishaga hapa, kuko mwalinileteaga hiki, usinitenge na yeye. Ukisikia mwili juu ya inataka kuambia achana na hivi, unaambia mwili wewe nyamaza. Yupo aliyetaka utakate, yupo aliyetaka uangare. Umwambie wewe ikala, huyu aonekane. Dumisha ushirika. Amen. Twende Kumbukumbu la Torati sura 8 aya 12 mpaka 18. Msisome Biblia zenu. Nyi wote msisome, msome na mimi hapa. We, nyinyi wote hata na nyinyi mgeuke tu. Kumbukumbu la Torati sura zake 8 aya ya 12 mpaka aya yake ya ngapi nimesema? Tunasoma katika jina la Yesu. Eske njoo pale Bwana David. Haya. Uliwazo unaweza nidanganya mimi Bwana? Tunaweza kwenda sote. Tunasoma katika jina la Yesu. Angalia. Twende tunasoma. Angalia utakapokuwa umekula na nyumba nzuri na kukaa haya na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Hamsomi tena. Na fedha ya na dhahabu ya itakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapo, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Pumua kwanza David, geukia aliye pembeni mwambie usisahau. Mwambie weka retroviseur huku pembeni. Banisikie, weka retroviseur. Uko unaona kwa ulitoka. Mko hapa mimi mnanyamaza. Kumbe wakiletea foto yake ile wakati utakataa. Utakataa. Twende. Usimsahau Bwana Mungu wako aliyekuongoza katika lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na inge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Mko mnasoma na sikio la tatu. Aliyekutolea Maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zako na uwezo wa mkono wako ndio ulionipatia utajiri huu, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Napenda neno la mwisho, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini ndani ya maagano itawafikisha. Haijalishi namna mnavyoona mazingira yenye mko ndani inafanana. Niliwafundisha katika juma la kwanza nikawaambia mazingira ya nafasi ile uko ndani njoo iko inakuandaa kukubeba kwa nafasi kamili. Usiidharau na hamuna shetani. Ile ni mabawa yako inataka ikuvukishe. Wewe jitahidi tu usifanye dhambi, usifanye tu ubaya. Nirudi tu niseme, dumisha ushirika. Usimsahau. Uwe na retroviseur. Amen. Hadisi njo. Njo hadisi ya mababu. Mnaniona ninyi nyote? Hamuoni kama sikomaagi na sizeekagi, sinenepagi na sigondagi, nabakia ule ule. Ni maagano ndio inaniwezesha, hakuna chingine. Unajua roho yangu nimeambia Mungu anivunjie kiburi, anivunjie kiburi cha uzima, aniondolee madharau. Sisemi madharau ya mimi watu wanidharau, lakini ya mimi kudharau wengine, aniondolee madharau. Sasa mara nyingine nikaketi, ninaona maisha yangu ya juzi na ya jana, ninaweza kujiunga na neno hili na ninasema si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, lakini ni agano tu yenye iko juu yetu. Amen. Mimi nasema niliwaambiaka, nilibarikiwaga ndoa bale tulikuwa nao mu kipindi ya sifa na maabudu ya dimanche le 17. Le 17 au le 24? Le 24. Niliwaambia nilibarikiwaga ndoa na matela ya zamani ya 8 cm tena ya zamani, na ni ya kipande haikuenea kitanda. Nikatia mayani na manyasi kule nyuma ipate kuieneza. Hayo vile mko mnaniangalia, jua haiko baba yenu. Ambia aliye pembeni wanakushuhudia ile na wewe ukumbuke. Juu lishaanza ingia mu roho ya kusahau. Mungu aondolee roho ya kusahau. Sasa bibi yangu alitandika kitanda asubuhi asubuhi, nikamwambia il faut comprendre. Sulinipenda. Basi matela ndio lipenda. Na nyumba yangu nibarikiwa ndio ilikuwa ya mayani juu na udongo. Na masheke sheke ndio plafond yangu nilisuka kama mzuri mzuri. Nikakamata makae zangu za zamani nikaenda nazichora chora hivi. Nikazitandika kwa msoo, ukiingia mnyumba makaratasi zinakudistract. Hakuna mwalichora nyumba yake hivyo kati ya tulizaliwa nao miaka moja. Hamuko hapa baba kolege. Niliwaambia nilibarikiwaga ndoa na kiato ya zamani. Tena haiko yangu. Ilikuwa ya kukopesha. Juma alipaswa kunipa kiatu, alinikwepa. Na nilikuwa na kiatu moya, njoo ya mapambazuko, njoo ya korale, njoo ya mazabahu, njoo ya mulima, njoo ya vyote. Inaanza abudu, tunakuabudu. E Bwana, tunakuabudu.
Nikipiga tu macho hivi, nikiangalia kiato yangu, yo peke yake inanishauri, yo peke yake inaniambia inua macho yako utazame milima, msaada yako itatoka wapi? Nikaiangalia yo peke inaniambia mzee, usiangalie chini, utakuwa siku ukaangalia chini, nyanyua macho yako juu utazame milima. Mimi nasema mnasikia vibaya? Nilikuwa na kiato moja. Siku ya dote nikavaa 3 jours iko mumari. Kusudi niiraze tena. Na sina siraje na ndanda barikiwa ndoa wewe. Acha kuja wewe. Bwana Yesu abariki mtu moya. Ambia aliye pembeni usiogope. Wakuniona leo atajua kama nilikuwa vile. Mnaona mimi nafanana ile. Sababu ipo agano inatembeaga juu yetu. Itatufikisha nafasi. Haijalishi mazingira ya leo. Mazingira ya leo haitafsiri agano yenye iko juu yetu. Na mazingira ya leo ni hatua, ni daraja ya kutufikisha ku level yenye maagano itatufikisha ndani. Niliwaambia kama siwezi sahau pasere maneno. Alikujaga na kuya, alikuwa angali mwinjilisi, wiche msepake Hebron. Hebron nguba kule. Anakuja na kiato, yeye iko sasa na kia mzuri. Mimi naye kilisha kunjama na talo inapenguka. Akasema, "Eh bwana mwinjilisi mwenzangu, wala hiki changu hakuna tatizo." Amjambo. Kakivaa. Naye akavaa hicho cha kwangu. Akarudi Bukavu siku ya kwanza. Ilibarikiwa ndoa samedi. Dimanche akaacha batakuwa salimia mwa mulume. Banaona angali na kakiato. Mimi nako kuangalia vizuri anaweza ona. Hivyo hii ni gondrofoke hii nayo tu. Ko gondri. Gondri njo kiato ya Goliath ile ya kabambi inaenda hivi. Lendi akakibeba. Mnanielewa? Sasa tuliingia mfeti, nikatosha koti nikabakiana na jile. Na bibi yangu akavaa, alikuwa na nguo moja. Tuachie pale juu, mimi naona mnataka waza vya mingi vya sisemi. Ame kule. Meelewa? Mimi naweza vala tena koti moja. Mimi nakuwaka dangereux. Njoo msijue makalite ya makoti yangu, mimi natosha kama griff. Hawezi jiambia. Iwe ya mvieti hakuna griff. Iwe za $40 hakuna griff. Iwe ya saa hakuna griff. Utakuwa unajua tu viana sapa ka full stop. Mekujua bei hautajitosha. Juu hautasoma niko griff. Juu ni bayuai mnaanza angalia hapa, mnaangalia kwa hapa nino. Hakako hautajiambia. Meuliza Mwira wa juzi na wa jana. Je, ulivala? Je, ulikula? Je, ulitembea mgari? Usione ndugu yako leo unaanza kuazika. Muulize maisha yake ya kesho, sorry, ya juzi na ya jana. Akikuambia hayo utashukuru Mungu. Mwache kukwazika. Ili afanye imara agano. Napenda lile neno. Mungu anafanyaga impossible dawa moja. Njoo lile neno niliwafundisha Mzaburi 84:5 mpaka combien? Mpaka 7 en Swahili. Mais en français, psaume combien? 84 le verset 6 jusqu'au 8e verset. Wajapopita katika bonde la vilio, Bwana huligeuza, analifanya kuwa vuli ya baraka na mchemichemi ya baraka. Agano letu hata tuingie kwa bengine banacha imani, na tutapatoka. Tuingie mkartie bengine banacha batoto, tutalelea mule, tutakomalishia mule, tutaoesha wa kwanza mule, kisha anatubeba kwa pili kwa anataka tuoeshe wa kwanza mule ndani, ili awafundishe kwamba uchawi wao haina nafasi kwetu, ulozi wao haina nguvu kwetu. Ambia aliye pembeni usikimbie haraka, uachie kwanza kielelezo. Maelezo ya pili, unatakiwa kubaki na hewa.
Ya amani na wale Mungu aliowatumia ili ufike nafasi. Usivunje kilalo iliyokuvusha, sababu utakaporudi kwa ajili ya haja zingine utashindwa. Wale tulikuwa nao, mkumbuke kwamba nimewaambia kuna mambo hatuwezi fika bila ushirika. Kuna nafasi hatuwezi fika bila ushirika. Mwache hili nilieleze na la pili. Twende David. Mwache hili nilieleze na la pili ili mwelewe vizuri. Amen. Baki katika kanuni na maagizo aliyokupa Bwana. Ipo vitu viwili, kuko changizo ya Mungu, kuko changizo ya watu, ili tufike nafasi. Tukaachana na hawa wawili, tutakuliwa. Mungu akaambia kabila la Rubeni na kabila la Gadi na nusu ya nani? Mlishasahau. Mungu akaambia kabila ya Rubeni na Gadi na nusu ya Manase, mumepata nafasi, lakini muache wanawake, muache na watoto, muvuke na ndugu zenu, kwa sababu kule ngambo, yani mubaache est, me kule west ya Jordan kule kuko mafalme saba wenye nguvu kuliko ndugu zenu, hawatajirizisha. Memuwasindikize na ushuja na silaha mpaka muone wa mwisho naye anapata nafasi, kisha murudi. Hata Mwira kufika kwa hii madhabahu kuna mtu alimfikisha. Hata wewe kuamini Yesu, kama aliamini Yesu mbele yako, akamjua mbele yako, akakuelezea haya, usimsahau. Hata wewe kuwa mwa ile kazi huko ndani leo, kuko mahali kufikisha. Hata kama hakuwa mwa ile kazi, meyenjo alikuambia ka offre d'emploi iko fasi fulani, ungeijua bila yeye. Kuko mwenye uliandikaka comme personne de référence pale chini, saba alimconsulte akakoleza, akasema ndio, ndio. Malheureusement kwa wanatupatisha haya nyuma ya kubashuhudia. Siwasahau. Mimi nasema unakumbuka filosofia nilifundisha siku ya ngapi? Ya tano. Nikasema mtu, mseme yote, mseme na sauti, mtu ni mtu bila watu, mseme sasa yote. Tunarudia tena, mtu bila watu. Mimi nikawafundisha msemo mkali kwamba wenye nguvu waelewe. Nikasema hivi, ukaona mtu mwenye anataka kutenge na watu, elewa iko anatayarisha kukuacha barabarani. Kabla hayakutenga na watu, jitenge na yeye ili ubakiane na nini? Na watu, kusudi uwe, ili usiwe. Ni filosofia, lakini aliye na sikio la tatu anaweza kuielewa na anaweza kusikia. Mungu awabariki. Mimi nasema Mungu awabariki. Dumisha kanuni alizokupa Baba. Sasa nilisoma Kumbukumbu la Torati sura zake 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, niliona maagizo ya Mungu. Tusome pale kisha nizungumuze angalisho na nimalize. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Utakapozaa wana na wana wa wanao. Mbona msomi tena na mie banduku? Amoni. Mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, Jiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la nini, mkafanya ambayo ni nini machoni pa nani, na kumtia nani Bwana Mungu wenu hasira, na kuziita mbingu na nchi hivi leo kuzishuhudia kwamba. Mbona msome? Msome na sauti, kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi muivukayo Yorodani kuimiliki. Nani aliwapa hayo? Mesa mnaleta mazoea. Nani aliwapa hayo? Sasa mnaleta mazoea. Muitunzi. Mimi nasema muitunzi. Imani muitunzi. Karama muitunzi. Ndoa muitunzi. Kazi muitunzi. Huduma muitunzi. Mungu awawezeshe. Mimi nasema Mungu awawezeshe. David, ruka 25. Niende soma pale na tuombe Mungu juu tutaomba Mungu kirefu. 25 fika 27. Tusome katika jina la Yesu. Tazama siku zilizopita zilizokuwa kabla ya tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na kutoka pembe hii ya mbingu hadi ile, kama kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili. Je, kuna wakati wowote watu wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia, na wataendelea kuishi? Ngoja. Nani anasikia ile ulizo? Mnipe masikio. Nani anasikia ile ulizo? Nani anasikia ile ulizo? Hakuna. Inawauliza hivi, akutendeayo Bwana usilete ako mazoea, sababu kuko benye habayayonaka na habatayonaka mpaka dunia itaanza na mpaka itaisha. Weye ile aliyokufanyia ikamate na mikono miwili. Mungu anamwambia Israeli hivi, hivi mimi nakubeba mwa ile nchi, saa utafika, acha mazoea. Uliza beba litangulia. Kama kuko bengine benilipatiaka inchi, nifukuze benye nayo nibapatie hayo. Kama kuko bengine benye nilipasula bahari bakafanya nini? Bakapita ndani, nikawapatia mana mubaseme, nikawapatia maji mjangwa mubaseme. Bapige tu vinanda hivi. Kumbe hamuyasikia kwa mimi naelekea. Wapige vinanda tu hivi juu tu niko tu nyuma yapo, na makuta zenzikwamo gravier na sima na mchanga na vyuma vianze kuanguka juu tu wanasema kwa maana fadhili zako ni za milele, na kuta zianguke. Mungu anawatahadharisha, anatuambia jioni na asubuhi na mchana tufanye angalisho, atutendeayo hajaifanyia wengine. Aliyokupa ile neema ya pekee itunze. Usilete mazoea. Amen. Hamjambo. Siku moya balifanya centenaire ya Selpa. Munifuate wenda sema centenaire ya Selpa. Kaziba kwenye tulianziaga Selpa. Selpa yote kwa inaanza na kwa inaanzia. Mkutano ya ajabu. Siku ya kwanza, mnifuate wenda sema, Aliongoza ibada ya siku ya kwanza ni mchungaji wa mahali Mubagwa Kalunga Andre. Mnaelewa bienda sema msikie. Sana simama hivi kwa madhabahu. Akasema tunataka kuanza mkutano. Lakini mwenye mimi nasikia roho yangu imeniambia afanye maombi ya kwanza. Itatusaidia twende na hewa ya Mungu mpaka siku 4 tutamaliza hapa. Ni mchungaji Mwira. Nikaona wachungaji wanaanza angalia hivi, wanaangalia hivi, wanaangalia hivi. Unanielewa? Sasa wewe unajionaga mkubwa sababu walichomoya ndio mfalme wa nani? Sasa walichomoya kama aingie muvipofu. Angali mfalme anageuka naye nani? Ah, kumbe wewe tuko pamoja. Sasa yeye mfalme kwa sababu yuko katikati ya wanani? Ya wali, yeye walichomoya ni mfalme yuko katikati ya wanani? Sasa naye walichomoya sana enda mba macho mbili. Kuko nafasi ze mnatuona hivi, kuko nafasi tunapotea. Mbona mnisikii? Kuko nafasi tunafanya nini? Hata wewe pekee ukuye wa kwanza, unajua hii ni mkutano. Unajua na mimi kwa mimi nakuwa mkubwa. Hata ukuye wa kwanza na unaboga ya kuikala kiti cha ngapi? Juu najua hapa siko mkubwa. Mekumafika na mimi niko mkubwa. Sasa watu wakawaza mchungaji Mwira anaweza kuwa labda ni honoraire muba representant au ba délégué au ba de district au bachungaji ba doyen. Si mnaona nyi peke gisi niko. Mimi nakuwa kana sante Obama, sifiwe Mungu Baba. Sigondake sinene pake hata ni kule tumbo yangu kuna wakati mimi naembeaga maraba na uvimbele unajisemea unanisahau. Haone wewe peke ni kutirimuka tu hivi prrr, na tumbo na mgongo na kiuno bila kwa sawa sawa. Niko kule nyuma juu niko mchungaji. Kule nyuma na bakubwa watu yote bakubwa naangalia mbele nifike. Kanisa ni kubwa mbele nifike naomba dakika nyingi. Na kila mtu yuko anaangalia Mwira ni nani. Msiafika kwa mimi na babebe. Jinsi niko natembea munjia mkoridoro ya kwenda kwa madhabahu na niko naomba kimoyomoyo yangu maombi itasindikiza maombi. Iko sawa mwelewe mimi nasema. Niko naombea. Mbona msemi niko naombea maombi? Mnaelewa mseme amina. Amina pembeni uko unajitahidi kuwa suple mu makazi zingine fulani fulani. Juu nitakupatia nafasi bila kuelewa. Ni si nilishafanya maombi, inaombea maombi. Sasa maombi niliombea maombi ikajibiwa na siafika madhabahuni. Na mimi sasa nilifika nikainua mikono, kanainuka kuhani nani ya gomango bo. Nikageuka na mikohani mkubwa. Nikaomba nikasikia mbingu zinashuka. Na saa ibada iliisha kila mtu akaniomba namba. Siamaliza kwa mimi naelekea. Tukafanya miaka 90 yenye naandaa centenaire ya Luhwinja mwaka juzi. Amen. Sa commission ya Selpa ilikusanyika ikasema ule kiana mwaliombaka ile maombi ya kwanza kwanza. Na njoo awe mhubiri wa kwanza kwanza kwa ile ina prepare centenaire ya nafasi nyingine. Siafika kwa niko na wabebe. Nadhani Estashi ko ndio tulienda naye. Na mimi nikajichora mzuri mzuri. Mimi natasema bisibakie masikio yenu. Nikajicheleweshesha. Kwa msani nione kama kiti yangu kwa malikala huko. Nikajicheleweshesha. Sasa tulifika Buhinyi tukaenda tunatembea pole pole mgari yetu pole pole. Sasa tulifika tunakuya tu kule chini pale Chiburi msantre, nasikia muziki ya mzuri mzuri, nasema sasa. Batu nasikia washakuwa ba mingi. Bwana asifiwe. Nikamwambia Istashe Geuza gari. Hakuelewa kama niko napenda geuzia karibu na madirisha ya madhabahu. Hivyo unaniangalia mama. Njoo waone kama mwalimu wa siku anafanya nini. Haiko mafiere ile. Juu kama hatujivunie Yesu tutajivunia tena nafasi nyingine wapi? Tukafanya jubilé d'or ya 75 ya evangelisation Bideka. Amen. Daktari moya ya teolojia akakutana tena niko kwa madhabahu. Sasa ibada ilisha akaniambia, Mwira, ulifanya nini? Nivo yangu na yako. Kaziba walikualika ukaomba wa kwanza. Bakakupatia intercession ya centenaire wenye ulikuwa unaiongoza. Luhwinja ukatumika. Bideka unatumika. Misioni ya wapi na mimi ningali ndatumikaga mo sasa ya. Na mimi nikamwambia utosheke na ile yako ya 4 metre carré. Mseme amen. Mnajua kwenye niko na wabeba, mtunze kitu yenye iko ndani, itawabeba nafasi. Siku usioizania, kama ulitunzaka tu, kama ulibakiaka tu, hakuleta mazoea, ulielewaka jinsi nilivyo ni neema ya Baba. Mungu anamwambia Israeli, hivi mko mnanileta kwa mazoea, sasa mtafika kule msilogwe juu ya niliwafanyiaga, muulize siku. Mbona hamnitii moyo? Muulize siku, muulize miaka. Kuko mwingine walifanyiaga hivi, siku zitawaambia hapana, ni wewe tu na hakuna mwingine batavifanyiaga. Akutendeayo Baba ni yako ya pekee. Tunza ile neema. Ipo mambo anakufanyiaga unaidharau juu hausemi na siku. Ungesema na siku ungeelewa, kumbe mimi ni bora, kumbe mimi ni wa pekee, kumbe amenipendelea. Mtu hanisikii, kumbe amenipendelea, kumbe ananipenda kuliko ndugu zangu. Amen. Tuache mazoea. Mimi nasema tuache mazoea. Ruka aya 32. Niseme machache hapo na tuombe Mungu. Ulishafika? Nasoma katika jina la Yesu. Na nyinyi msome pamoja na mimi. Tazama siku zilizopita zilizokuwa kabla, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi na kutoka pembe hii. Mbona iko sio, narudia tena ile ile 32e verset. Twende 34. Msome sasa. Au Mungu amekwenda wakati gani akijitwalia taifa kutoka kati ya taifa lingine? Kwa nini? Ishara, maajabu, vita, mkono hodari, mkono ulionyoshwa na vitisho vikuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Mbona iko sababu natachoka mtafakari tena. Mungu anauliza hivi, kuko mwingine mwalipata kazi bila demande isipokuwa wewe? Kuko mwingine alipona ile ugonjwa yako bila operation? Kuko mwingine aliishi mbele bachawi, nyuma bachawi, kushoto bachawi, kume bachawi, mamu kwe mchawi, bamu kwe mchawi, na kaishi? Ni ulizo Mungu anauliza. Hakuna ajali ulishagafanya, ukiuliza wengine walifanyaga ubaulize kama bakingali. Mimi niliishi nafasi Niliishi nafasi na itangaza na dunia nzima isikie. Niliishi nafasi, unaishi na watu, unawaambia mimi nagonjwa, kumbe wao ndio wanakugonjwesha. Unawaambia mnitafutie dawa, kumbe dawa wanakuletea ni sumu nyingine, ni poison nyingine. Mimi na Mungu anawaachia nafasi. Bakanisumbua. Poison kupwazo. Poison kupwazo. Poison kupwazo. Ninawaona wetu tulikuwa nao miaka mingi. Nilikuwa nahubiri na mimi nakamata pantalo. Hakuna mwana kumbuka humu mwenyewe. Nilikuwa nahubiri na mimi nakamata pantalo. Juu hata mifupa nayo inakatala mkaba. Sasa nilikuwa nafika nyumbani, mimi natabadilisha manguo, bibi yangu analia, mchumba alikuwa anatoa machozi. Hii milibadu hii yote iko inahesabika. Mesa unaona vest, unawaza ni mtu, kumbe ni skeleton. Oh, nilipata dawa na unasema sifa kwa Mungu. Mesa unakunywa dawa njoo ugonjwa inaongezeka. Unaambia wenzako ugonjwa inasumbua, wanakuambia usijali tutatafuta nyingine. Kumbe wamejua na ile nayo haikukuua, wanatafuta ya nguvu zaidi. Mimi na baba uulize bangapi balikunywa sumu kama dawa ya sumu na bakaishi. Mbona sasa msikie Kiswahili yako? Anakunywa sumu kama dawa ya sumu tena na anaishi, isipokuwa wewe, isipokuwa mie, isipokuwa watoto yako. Acha mazoea. Haleluya. Kuko ushuhuda nataka nimalize na nyinyi. Kumbukeni tarehe 27 ya mwezi wa 8 2019, mardi na 12, kilichotupata. Bangapi walipatwa na kile na wakabakia kanisa? Wangapi walipatwa na ile shida na wakabakia muimani? Me Mungu alikulindia imani, Mungu alikuchunga, alilinda madhabahu yake na mimi akanilinda na wakakulinda. Kwa sababu gani? Ili afanye imara agano lake alilolinena juu yangu na juu yako. Tukae kimya, atatubeba nafasi. Kuko kitu nawaza kama nilishakisema nilimoya, na leo usiku nilikuwa niko kwa hii madhabahu, niko naomba na nikaona tena ile picha na nikasema sifa kwako Mungu. Ni picha gani? Nikakumbuka ile jaribu ya le 27 août 2019. Ninyi hamkujuaga, hata watoto wangu hawakujuaga, isipokuwa mke wangu. Walifuta memoire yangu yote. Ile jaribu ilifutaka memoire yangu yote. Ce que je vous dis, Dieu me rend témoin. Avec madame, ikaformate memoire yangu. Haiko vya kujisifu, mimi mnajua mimi ni mwalimu wa Biblia. Mimi ni mwalimu wa shule za Biblia. Me mama bangeniuliza kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu inaandikwa wapi? Hamungeelewa nyie kama Mwira iko anatembea meni kwa neema, singeikumbuka. Ilikuwa inaanza fika nikitoka mnyumba msalo ndaenda kamata telefone mshambre. Sasa mimi nafika mkoridor ukinisemesha na mimi nasahau. Inaomba nirudie msalo tena niikale na nijimaîtriser. Hata mseme nisiwaze kubieni. Njo kupitia au moins 10 à 15 minutes njo ndakumbuka. Ah, nitaenda kamata telefone na ndajisaidia yangu yote, nisiseme tena, njo nisisahau. Unawaza ni maisha ile. Banganga bako humu, bapsikologe bako humu. Unasikia ile stress, unasikia ile traumatisme, na mimi nasahau. Nikianza soma Biblia Ndasoma, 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 ndasikia mesabi nafunika hivi, sitakumbuka tena. Nilikuwa nasoma Mathayo, nilikuwa Muluka, nilikuwa munini, nilikuwa munini. Na siku moja niko nalilia Mungu, Mungu akanipa maandiko akaniambia, Mwira, nguvu zako ukishindwa siku ya taabu yako, nguvu zako zilikuwa kidogo. Hakikisha Mungu ameniambia niwe tai, sababu tai akizeeka yeye pekee anajibeba mateso. Hamuyajuaga vile. Mungu hakuniambia Mwira jipe moyo niko pamoja nawe, la. Akaniambia neno moja, soma Mithali, sitawaambia hiyo ni yangu. Sasa nilisoma inasema ukishindwa siku ya taabu yako, nguvu zako zilikuwa kidogo. Nikasikia Mungu ananiambia utashinda. Mateso inasaidia tai. Akiona amezeeka, makucha yake imezeeka, yeye peke anatafutaka kwenye kuko gravier, kwenye kuko miba, kwenye kuko majiwe makali makali, anatoka karibu na watu, anakuwa anajisirita ma ile majiwe, anajisirita. Hubu unafanya nini? Unatoka, anaenda anapiga piga mdomo yake kwa ile lijiwe, inachomoka. Na nyuma ya siku anarudia na mpawa mpya, anarudia na nguvu mpya, anarudia na uwezo mpya. Hata kutembea ndani ya mikutano nilisikia complex. Sababu Mwira ni Freemason. Si mnakumbuka? Anasema Mwira aliua watu. Mwira aliua watu. Mwira aliua watu. Mwira aliua watu. Nikabakia na maombi moja, Mungu, kama watu wenye nisema nimeua watu, lakini usinirudishie akili zangu. Nife kabisa sina akili. Hata verse moja ya Biblia mchungaji mzima nisahau. Ungefika kwenye nilikuwa naomba na machozi ilikuwa inatoka mwili, mwili yangu inaloa. Sasa mimi najikumbuka hubiri, mimi nahubiri verse ze bananiombaga ku telefone pale pale, mimi namwambia soma fasi fulani, mesikumbuki hata tena moyo. Ninataka niwaambie hivi, kuna mambo yetu napita ndani, ilifunikwa kisima cha kwanza, ikafunikwa kisima cha pili, kisima cha tatu ni REHOBOTI. Kisima cha tatu ni REHOBOTI. Kuko neno inabariki moyo yangu, inasema wala hawakukigombania tena. Baba wasindikize na uwezo wa REHOBOTI, ili mkiingia katika ndoa hakuna wa kuigombania, mkiingia mkazi hakuna wa kuigombania, akiwafanya watumishi hakuna wa kugombania, akikupa karama anyamazishe maadui. Simama na ile ujasiri useme ndio. Msiogope. Mimi naelekea kufunga Biblia yangu. Msiogope wala msifadhaike. Mumemwamini Mungu, mumwamini na Yesu. Nafasi atatupa, madhabahu atatupa, ndoa atawapa, kazi atawapa, amani atawapa, uzao atawapa, vifungo atanyamazisha, amani atawapa, salama atawapa. Lakini Mwira, mie maskini Mwira, siwezi malizia na kuwatia moyo na nafasi za dunia, na siwatie moyo na nafasi ya mbinguni. Pamoja na magorofa tutajenga, pamoja na magari tutatembelea, pamoja na chakula, pamoja na ndoa na madiploma, lakini mbingu. Haleluya! Changamkeni katika Baba anapowaambia utaolewa, lakini kumbuka ndaolewa lakini na mbingu. Kosa mimi namaliza vibaya. Mkutano wetu unaisha leo, na Baba awape matunda ya mkutano ule. Baba awape matokeo ya mkutano ule, awape REHOBOTI. Lakini nafasi kubwa ambayo tutapigania kuliko vyote. Nunua nyumba ni mzuri, Mimi ndainunua na utanunua, na wenye hawajanunua watanunua. Hizo ni nafasi za dunia. Hakikisheni mnapoimba, mnapoomba, mnapoikala katika gari zenu, mnapozunguruka na viti vizuri katika maofisi, sema ni kweli Baba, umenipa nafasi mjini Bukavu, lakini na mbinguni je, nina nafasi mbinguni Baba? Itafalia Mwira nini ahubiri namna hii akose mbingu? Itafalia Mwira nini atembee na magari zizuri mwa hii dunia na asiende mbinguni? Magari ni haki yenu, manyumba ni haki Mungu, ni haki yetu. Rudi juu kidogo. Tumalize kusema kuwa Bwana ametufanyia nafasi ili tuzidi katika nchi, ila tushike mausia yake, tuwe karibu naye aliyetufikisha. Atakufikisha, usiogope, lakini usimwache, ubakie karibu naye, maana atakufikisha. Nafasi tena kubwa. Ushangae na neno nilimaliza nayo, nayo inatuambia hivi, twende. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Imeandikwa wapi? Injili ya Yesu kama vile Luka ameandika, sura zake 12 na mstari wa 32. Wapendwa wanayoti, wapendwa mliotoka Hosana, wapendwa mliotoka Telekome, wageni waungwana mlioingia, msiogope. Ya dunia ni yetu, lakini tusiogope, kwa maana Baba ameona vema kutupatia ufalme. Sio ufalme wa dunia ile, ufalme ya mbinguni. Msimame. Ombi yangu ya leo ni moja, haziko mbili. Mungu awape matunda na matokeo ya mkutano hii. Maisha uliyopitia juzi na jana ni ya ugomvi, ni ya fitina, lakini nyuma ya hapa Mungu akupe REHOBOTI. Nafasi pana inapanuka wasioigombania, na utazidi katika nchi. Amen. Ni wewe uliyeanzisha. Imbaji tuimbe. Na ni wewe utahitimisha. Imba tena.
Ni wewe
Na tena.
ni wewe utahitimisha.
Ni wewe.
Ni wewe uliyeanzisha.
Na ni wewe.
Ni wewe utahitimisha.
Napotea. Napotea.
Uonekane.
Napotea.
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 Uonekane.
Ni wewe.
Uliyeanzisha.
Na ni wewe.
Hitimisha.
Ni wewe.
Uliyeanzisha. Nani utaihitimisha.
Ni wewe.
Uliyeanzisha.
Na ni wewe.
Utahitimisha.
Potea.
Napotea, napotea, napotea. Neno langu la kuwasindikiza katika maombi hii ni Kutoka sura 34 na aya yake ya 24. Pokea lile neno likusindikize kila kwa utapita. Liandikwe kwa pacha ya uso wako.
Amen.
Liandikwe kwenye mikono yako. Liandikwe kwenye miguu yako, ili kokote utakakofika, sio wewe utafanya kazi, ni neno lile litatumika. Kwa kuwa mimi nitayatupa nje mataifa ya watu mbele yako. Ninarudi, kwa kuwa mimi, sio mimi Mwira pale, mimi Bwana wa majeshi. Au nisome hivi, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako nitayatupa nje mataifa ya watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako. Hapo utakapokwenda kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Mungu awatendee hivyo, apanue mipaka yenu.